Bwana, mimi niko poa, mimi naitwa Shifter, mnyama mkali, alama hatari ya.
Aha, bwana tuko na brother yetu Shifter. Bwana brother, naomba tu utuelezee kuhusu story ya leo hapa ndugu yetu ya Marioo.
Yeah. Kikweli hii album kwanza ya My Grateful by Marioo ni album kubwa sana. Sio album, ni mini, sorry, it's a live EP kwa sababu ina nyimbo nne ambazo ni hit songs zote ambazo zinakwenda kufanya vizuri. Hususan mimi ni miongoni mwa marafiki wa karibu kabisa wa Marioo, so why niko hapa na mimi ndo official host wa leo. Kwa hiyo nachoweza kukisema kwamba shughuli ya leo imekamilika. Yaani wadau wote wako hapa, public figures wote wako hapa, wasanii wote wako hapa, wa filamu, wa muziki, wote wako hapa, ma DJs, umeelewa, ma host, umeelewa, viongozi wamekuja kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa Marioo. Yeah.
Je, tumeweza kuona support kubwa, yani wiki nzima ulikuwa na support hili jambo. Je, kuna chochote kitu ambacho umeweza kuchangia katika hii event au ukiachana UMC tu?
Mimi kuwepo tu, mimi ni event organizer pia. Kuwepo tu katika event kama hii huwa nimechangia mawazo yangu, akili yangu imetumika sana kuangalia setup, tutafanyaje, ratiba zitaendaje, tuanze na kipi, tuanze na band, tuanze kuperform vipi. Nimehusika kwa nafasi kubwa sana kupanga playlist, umeelewa? Kwa sababu unajua mimi ni genius bro. Yeah.
Bwana, tumeweza kuona hapa katikati kuna sehemu una rekodi huko studio. Je, una mpango wote wa kuingia kwenye ngoma, yani unataka kuimba?
Kiukweli mimi nikisemaga Shifter ni mmoja, mimi nafanya kila kitu. Mimi na vipaji vingi bro, nachora, naandika, na hype, naigiza, nafanya nini. Yaani chochote mimi nafanya ambacho ninaamini ninaweza kuthubutu kwa sababu hakuna aliyezaliwa anajua, umeelewa? So unapopata opportunity, yani moja itumie kama ndo hiyo maisha yangu yanaishia hapo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, yani lolote linaweza likatokea kwa muda wowote.
Okay, sawa. Unaliongeaje swala la Marioo na Paula?
Marioo na Paula wao ndo wanajua zaidi. Mimi siwezi kuliongelea hilo swala.
Je, unawishi labda wangekuwa wapo kwenye familia, yani wapate ndoa?
Kila kitu kina muda na wakati. Kuna siku inaweza kutokea.
Bwana, sisi tulikuwa together, nilikuwa na brother yetu Mamen hivyo.
Akatofu.